Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru Mungu uliye hai kwa sababu wewe ni mshindi wetu. Tunakushukuru Baba wa rehema kwa sababu wewe ni Mungu kwetu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi. Asante kwa kutuokoa. Asante kwa kutupa kibali na neema tena siku hii ya leo ili tuweze kujifunza na kusikia kutoka kwako. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tuko tayari. Roho Mtakatifu, ninaomba utufundishe, useme na sisi kile kitu ambacho umekusudia na mapenzi ya Mungu yakatimie. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Fungua na mimi kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka mstari wa 3. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu ametupa wa kutafakari na kujifunza una kichwa kinachosema kutambua wito ulioitiwa. Kutambua wito ulioitiwa. Watu wengi katika dunia hii wamekuwa wakijiuliza swali, kwa nini nipo hapa? Kwa nini nipo hapa? Ninaishi kwa ajili ya nini? Nini maana ya maisha nilionayo? Nini maana ya nafasi nilionayo? Natakiwa kufanya nini katika maisha yangu? Sasa hivi dunia inakaribia kufika idadi ya watu, kama bado haijafika sijafuatilia, lakini tunaelekea kwenye watu bilioni 8 sasa. Tumetoka kwenye bilioni 7 tunaingia kwenye bilioni 8 dunia nzima. Na haya ni maswali ambayo yanaulizwa na kila mtu katika dunia. Wapo wengine hawajui namna ya kujieleza, lakini ndani yao kuna msukumo unaowatafakarisha, kwa nini uko hapa? Kwa nini wewe ulizaliwa? Na ninataka nikupe haya maswali uweze kuyatafakari na wewe binafsi. Kwa nini upo duniani? Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini? Ni muhimu sana kupata jibu la hili swali, kwa sababu kukosa majibu kumewafanya watu wengi sana waishi maisha yasiyo ya kwao. Kukosa majibu kumewafanya watu waingie katika msongo wa mawazo, kwa sababu maisha halisi ni maisha rahisi. Unapotoka katika uhalisia wako, maisha yanakuwa ni magumu. Na sababu ya wewe kuwepo hapa duniani ndiyo inayokupa uhalisia wa maisha yako. Unapoikosa ile sababu ya uwepo wako hapa duniani, maisha yanapoteza uhalisia wake. Kwa hiyo yanakuwa sio rahisi tena, yanakuwa ni maisha magumu. Sasa mimi nataka nikuulize swali, ulitafakari ndani ya moyo wako. Kwa nini upo hapa? Kwa nini upo duniani? Kwa nini ulizaliwa? Bwana asifiwe. Sasa mimi nimekuja na mwongozo wa kukusaidia ili uweze kujua sababu iliyokuleta hapa duniani ni ipi. Na jibu la hili swali muhimu sana ni hili: upo duniani kwa sababu ya wito. Bwana Yesu asifiwe. Msema nipo duniani kwa sababu ya wito. Bwana asifiwe. Sasa wito maana yake ni sababu iliyomfanya Mungu akulete. Wito ni sababu iliyomfanya Mungu akulete. Nikisimama hapa na muona mke wangu amekaa pale, nikimuita hivi akija, swali la kwanza atakaloniuliza, umeniitia nini? Kwa sababu yule anayekuita huwa anayo sababu ya kukuita. Sasa ile sababu iliyomfanya aliyekuita akuite ndiyo inaitwa wito. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sababu ni muhimu sana kuifahamu, kwa sababu ndani ya wito ndipo kuna kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako limefungwa ndani ya wito.
Kusudi la Mungu kukufanya uzaliwe limefungwa ndani ya wito. Kwa hiyo yule anayeufahamu wito wake ndiye mtu pekee ambaye anafahamu kusudi la Mungu katika maisha yake. Na nimemwomba Mungu anipe lugha rahisi sana ya kulieleza hili jambo kwa namna ambavyo kila mtu anaweza akaelewa. Labda nikupe mfano. Kuna mchungaji mwe na amani. Amen. Kuna mchungaji ambaye alikuwa mchungaji kwa muda wa miaka 25. Sasa akastaafu. Alipostaafu, siku moja akiwa katika maombi, baada ya kuwa wameshakubaliana na mke wake kwamba tumeshastaafu, sasa kitu cha kufanya tuanze kufanya semina. Tunaandaa semina tunafanya. Akiwa katika maombi, Yesu akamtokea akamwambia, sasa ndio unaanza wito niliyokuitia kwa awamu ya kwanza. Yule mchungaji akasema, Yesu, come again. Akamwambia hivi, ndio unaanza wito niliyokuitia kwa awamu ya kwanza. Akasema, nimekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 25. Unaniambiaje ndio naanza wito ulioniitia kwa mara ya kwanza? Akamwambia, sikukuita kuwa mchungaji. Sikukuita kuwa mchungaji. Akasema, wait a minute. Mbona nilikuwa ninahubiri watu wanaokoka? Mbona watu walikuwa wanajaa kanisani? Mbona nilipokuwa nikiombea watu walikuwa wanapona? Yesu akamwambia, ni sawa, nilikuwa ninalibariki neno langu, lakini sasa hivi ndio unaanza kufanya wito niliokuitia kwa awamu ya kwanza. Bwana asifiwe. Na ndio maana Mungu ameleta somo hili ili kutusaidia. Lakini nitazungumza na wewe kwa lugha ya mifano ili kufanya jambo hili liwe rahisi sana kulielewa. Lakini ili tupate picha nzuri, nataka tufungue kitabu cha Waefeso sura ile ya 4. Sura ya kwanza, samahani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Maandiko yanasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Emsema, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Emsema tena, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anaposema kama vile alivyotuchagua, maana yake anazungumzia wakati uliopita. Ni past tense, ni kitendo kilichopita na kikakamilika, alivyotuchagua. Alafu anasema katika yeye. Anaposema katika yeye, anazungumzia specific location. Anazungumzia eneo mahususi au eneo maalum ambalo sisi tulikuwepo. Anasema alivyotuchagua katika yeye. Sasa maandiko yanaendelea, yanasema hivi, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake ni hii: kabla dunia hii haijaumbwa na kuwa na vitu vyote tunavyoviona, kwa mujibu wa maandiko haya, sisi tulikuwepo. Tulikuwa wapi? Katika yeye. Maana yake tulikuwa tuko ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuzaliwa kwako haina maana ndiyo mara yako ya kwanza ya existence yako. You existed before the foundations of the world. Ulikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu huu, lakini ulikuwa ndani ya Kristo. Sasa maandiko yanasema kama vile alivyotuchagua. Sema tena, alivyotuchagua. Maana yake kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya, alikuwa anaangalia uhitaji duniani. Akitizama dunia hii akasema dunia inahitaji mtu ambaye ni mshonaji. Kwa hiyo anaingia katika yeye, anaichagua roho moja ambayo inaweza ikaenda kujaza nafasi ya ushonaji katika dunia. Anaichukua, anaiwekea uwezo wa kushona, alafu anaipitisha kwenye tumbo la mwanamke, inazaliwa. Yule mtu akija kuzaliwa, ndani yake tayari ana wito wa ushonaji. Tunaenda pamoja? Nakumbuka nilikwambia wito ndio unaobeba kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu la huyo mtu inakuwa ni kushona, sio kitu kingine, ni kushona, ni kushona. Mungu akiangalia anasema hapa kuna nafasi ya engineer. Kwa hiyo anaingia katika yeye, maana yake anaingia ndani yake, tulikuwa tuko ndani yake.
Anaichagua roho moja, anaipa uwezesho wa kuwa injinia, anaipitisha kwenye tumbo la mwanamke aliyechaguliwa, alafu anazaliwa. Anapozaliwa tayari ndani yake anakuwa na kile kitu cha uinjinia. Uinjinia ndio wito alionao. Bwana asifiwe. Mungu akiangalia tena anaona kuna nafasi ya mwimbaji. Kwa hiyo anaingia katika yeye, anaichagua roho, alafu anaipa uwezesho wa kuimba, anaipitisha kwenye tumbo la mwanamke, anazaliwa, anakuwa mwimbaji. Kwa hiyo uimbaji ndio wito wake, na uimbaji ndilo kusudi la maisha yake. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa Paulo anasema, ninawasihi katika Kristo mwenende kama wito wenu mlioitiwa. Mwenende kama unavyostahili wito mlioitiwa. Sasa nataka nikuulize tena swali na ulijibu ndani ya moyo wako. Mungu amekuita kwa ajili ya jambo gani? Mungu amekuitia nini? Kwa nini uko duniani? Mtu anapokufa, kifo ni wito. Kuzaliwa ni wito. Kwa sababu kuzaliwa ni mlango unaokutoa mahali ulipokuwa katika yeye na kukufanya uingie hapa duniani kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu kupitia wito wako. Lakini pia unapokufa ni wito. Maana yake Mungu aliyekuita uje duniani pia anakuita utoke kwenye dunia, ni wito. Na ndio maana ukienda kwenye misiba unakuta kuna watu wengi sana wamejaa, wapo wanaolia na kuomboleza. Swali ambalo unajiuliza mara kwa mara, hawa watu wote hawa waliokusanyika wamekusanyika kwa sababu ya mtu mmoja. Na swali ambalo ni muhimu sana kila mmoja wetu apate nafasi ya kujiuliza, siku wewe ukifa watu watakukumbuka kwa lipi? Nimenyamaza ili ingie moyoni polepole. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza wito, emsema wito. Bwana asifiwe. Mungu anawatoa watu katika yeye, katika hazina yake, na kuwaleta hapa duniani kwa sababu dunia ina uhitaji. Kwa hiyo wakati Mungu anakuleta hapa duniani, tayari ndani yako amekuwekea majibu ya maswali. Wewe ni jibu la maisha ya mtu. Wewe ni jibu la eneo fulani. Wewe ni jibu la tatizo fulani. Mungu amekuwekea hayo majibu ndani yako. Lakini hayo majibu yamewekwa kwenye boksi linaloitwa wito. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upo duniani kwa ajili ya kutatua tatizo. Emsema nipo duniani kwa ajili ya kutatua tatizo. Emsema tena nipo duniani kwa ajili ya kutatua tatizo. Bwana asifiwe. Sasa ule uwezo wako wa ndani wa kutatua matatizo. Mshonaji anatatua tatizo la mavazi. Amen. Ule uwezo wako wa ndani wa kutatua matatizo ndio unaitwa wito wako. Na huo uwezo ndio sababu iliyomfanya Mungu akulete hapa duniani. Na ukiangalia katika dunia hii, kila kitu unachokiona huku duniani, kila kitu unachokiona huku duniani, unachokipenda na usichokipenda, ni uthibitisho ya kwamba kuna mtu alitumia wito wake kutatua tatizo. Kwa mfano, ukiona gari, maana yake kuna mtu alitumia wito wake kutatua tatizo la usafiri. Maana yake inawezekana kuna wakati watu walikuwa wanasafiri kwa miguu. Kunawezekana kuna watu walikuwa wanasafiri kwa kutumia punda. Lakini kuna mtu akautumia wito wake aliopewa kutengeneza gari. Unapoona kuna redio, unapoona kuna TV, unapoona kuna simu, maana yake kuna mtu alitumia wito wake kutatua tatizo la habari na mawasiliano. Ukiona kuna nguo, maana yake kuna mtu alitumia wito wake kutatua tatizo la kukaa uchi. Na ndio maana mpaka leo tunavaa nguo. Na ukiona taa hizi zinawaka na zinapendeza na kuvutia, ujue kuna mtu alikuwa anaitwa Thomas Edison ambaye alitumia wito wake kuhakikisha tunaufurahia mwanga tunaouona na kuachana na vibatari. Bwana asifiwe. Kila kitu, mpaka microphone hii tunayotumia, kuna mtu alitumia wito wake ili kutengeneza hii microphone.
Kipindi cha Yesu hakukuwa na microphone. Yesu alipohitaji kuhubiri juu ya lile kusanyiko kwa mara ya kwanza, alipokutana na Petro, ilibidi amwambie Petro, nipande boti yako, kwa sababu yale mawimbi ya bahari huwa yana amplify ile sauti, huwa yanakuza ile mawimbi ya sauti ambayo mtu anazungumza. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Lakini hakukuwa na microphone, hakukuwa na speaker. Zote hizi, vyote viti tunavyokalia, vyote ni mtu alitumia wito wake kwa ajili ya kufanya vyote tunavyoviona. Hata nguo unazozivaa kuna mtu alitumia wito wake. Sasa Paulo anasema mwenende kama inavyostahili wito. Sasa na mimi nataka nikuulize tena kwa mara nyingine, Mungu amekuita kwa ajili ya nini? Ni kitu gani ambacho Mungu amekuita kuja kukifanya? Kwa sababu hicho kitu ambacho Mungu amekuita uje kukifanya hapa duniani, kuna siku atakudai. Ukifa atakudai, kwa sababu maandiko yanatuambia wazi kabisa kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 12 mstari ule wa 47 mpaka 48, maandiko yanatuambia aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vingi atadaiwa vingi. Sasa hakuna mtu ambaye amekaa hapa hana kitu ndani yake. Hayuko. Kila mtu aliyeko hapa kuna kitu Mungu amempa cha kufanya hapa duniani. Na hicho kitu ambacho Mungu amekupa, kuna siku atakudai, kuna siku atakudai kwamba nilikupa miaka, sawa, lakini kuna kitu pia nilikupa uje ukifanye hapa duniani. Naomba hesabu. Na ndio maana Yesu alikuwa anatoa mifano ya talanta. Kila mtu amepewa ya kwake. Ile talanta yako ndio wito wako, na ndani yake ndipo lipo kusudi la Mungu. Kinaingia. Kinaingia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alitumia wito wake kutatua tatizo la dhambi. Na ndio maana mpaka leo tunaokoka na tunaishi ndani yake. Kila mtu amepewa kitu chake. Sasa wewe wito wako ni upi? Ni kitu gani ambacho Mungu amekupa ili kukitumia hapa duniani? Ni muhimu sana upate jibu la hili swali. Ni muhimu sana, na nipo hapa kukusaidia, kukupa mwongozo kwa kutumia lugha ya mifano na lugha rahisi sana itakayokupa mwongozo wa kujua eneo lako. Kwa sababu kutofahamu haifanyi muda usimame. Miaka inazidi kwenda. Maisha hayapimwi kwa muda ulioishi duniani. Maisha yanapimwa kwa kile ulichokuwa unakifanya. Life is not measured by duration. Life is measured by donation. Unachokifanya ndicho kitu ambacho Mungu yuko interested sana kukisikia siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wapo katika nafasi ambazo sio za kwao, na Mungu anataka kukurudisha kwenye nafasi yako mapema. Kuna watu ambao wanajua Mungu alichowapa, lakini wanakidharau kwa sababu ni kidogo. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 39 mstari wa 29, unaona katika ujenzi wa ile hema ya kukutania, kila mtu alikuwa na kitu chake cha kufanya. Unaona Mungu akisema jambo hili ni kazi ya fundi stadi, jambo hili ni kazi ya fundi taraza. Kila mtu alipewa kazi yake. Maana yake huyu aliyekuwa anashona mapazia ndio wito wake. Mungu atamdai ulishona mapazia mangapi? Huyu aliyekuwa ni fundi taraza, Mungu atamdai uliweka taraza maeneo mangapi? Atakudai alichokupa. Kule Harare, Zimbabwe, kulikuwa kuna mchungaji wa wanyama, na siku moja akiwa yuko porini alisikia kuna sauti ya kama paka analia. Alipoenda kuchungulia hivi, akaona no, huyu sio paka, huyu ni mtoto wa simba, kwa sababu alikuwa bado mbichi mbichi hivi. Kwa hiyo akakimbia haraka sana kwenda kujificha, kwa sababu tabia za wanyama huwa hapendi umshike mtoto wake unless mwe mnafahamiana. Hata hivyo pia it's by permission. Kwa hiyo akakimbia akaenda kukaa mahali, akawa anatazama kitakachoendelea. Muda ukawa unaenda, muda unapita, muda unapita. Sasa alikuwa ni mchungaji wa kondoo, na alikuwa ni mchungaji ambaye ni mchungaji wa wito. Maana yake hata kama kondoo sio wa zizi lake, yuko tayari kumtunza. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo akasema okay, ngoja nikamchukue. Kwa hiyo akaenda akakachukua kale kasimba katoto, akaenda nako nyumbani. Kwa hiyo akaanza kukalea kale kasimba katoto. Na kwa sababu alikuwa anachunga kondoo, akaanza kuwa anakanywesha maziwa ya kondoo. Kwa hiyo kakakua kwa kunywa maziwa ya kondoo. Kakaanza kupata nguvu. Kwa hiyo kalipoanza kupata ule uwezo wa kuona, mtu wa kwanza kumuona ni mchungaji, na ndugu zake wa karibu wa kuwaona ni kondoo. Kwa hiyo akajua kwamba hii ndiyo familia nilionayo. Huyo ndio bosi wangu na hawa ndio kaka zangu na dada zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni simba, nimesema simba. Kale katoto kakaanza kukua, muda ukaenda, kakakua, kakasogea. Kalipoanza kupata nguvu ya kuanza kutembea na kurukaruka, yule mchungaji akienda porini kwa ajili ya kuchunga, alikuwa anaenda nako. Kwa hiyo kakaanza kujifunza na kenyewe kula majani kama kondoo. Simba, lakini anakula majani kama kondoo. Kwa sababu mazingira aliyolelewa, atmosphere aliyolelewa, aliyokulia ni ya kondoo. Kwa hiyo siku moja wakati wako porini, akatokea simba mkubwa. Kondoo akaanza kukimbia. Na yule simba mtoto ambaye alifikiri yeye ni kondoo, na yeye akakimbia pamoja na kondoo wenzake. Hiyo siku ikapita, ikaja siku nyingine. Walipokuwa kwenye mto wanakunywa maji, akatokea simba tena. Wale kondoo wakakimbia, yeye akachelewa kidogo kukimbia. Kwa hiyo akawa yuko stranded, hajui cha kufanya. Anatetemeka namna hii, analiona ili dude lina manyoya, lina meno makubwa namna hii. Akasema leo ndo mwisho wa maisha yangu. Kwa yule simba mkubwa alipomwangalia yule simba mtoto, akajua kabisa huyu ni mwenzangu, lakini bado hajaujua wito wake. Kwa hiyo akasema ngoja nimtishe kidogo nione kama anaifahamu nafasi aliyonayo. Kwa hiyo akaunguruma kidogo. Yule simba mtoto hakuelewa maana yake nini. Anatetemeka namna hii. Akaunguruma tena mara ya pili. Yule simba mtoto akajiongeza kidogo. Akasema lazima kuna kitu kimejificha kwenye huu mungurumo. Pengine anani challenge kwamba na mimi nifanye kama anavyofanya. Kwa hiyo akabana mapafu vizuri, akavuta pumzi zake vizuri, kakazana, kakazana, kakazana ili angalau naye atoe kama sauti ilikotoka. Katoka kama katoa sauti ya kondoo. Simba alikasirika sana yule mkubwa. Akamwambia wewe hauko serious. Kakazana, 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 mbe. Akasema no, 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 no. Kwa hiyo yule simba mkubwa akanyanyua manyoya yake kwa hasira. Yule simba mtoto akaidaka. Akasema if I don't get it this time, nisipoidaka safari hii, uwezekano wa mimi kufanika kuwa lunch ni mkubwa. Kwa hiyo ngoja nijipange vizuri. Kwa hiyo akakazana naye aha, simba mkubwa naye akale katoka. Wakaendelea namna hiyo, wakaendelea, mkubwa anafanya na mdogo anafanya. Kadiri walivyokuwa wanaendelea, yule mchungaji amekaa mahali kwenye kichuguu anachungulia, anaangalia ile situation nzima inavyotokea. Na baada ya muda, yule simba mtoto akaweza kuitoa sauti iliyomridhisha simba mkubwa. Baada ya pale, yule simba mkubwa akamwacha yule mtoto, akaelekea porini, alafu akageuka kumwangalia yule simba mtoto. Yule simba mtoto alikuwa ameshapata uamsho wa wito alionao. Akatambua mimi sio kondoo. Sawa, I appreciate kwamba nimeishi kwa kunywa maziwa ya kondoo, nimekula majani, nashukuru, imenisaidia kutengeneza tumbo, lakini mimi ni simba. Kwa hiyo na yeye akaungana na yule simba mkubwa, akaanza kufuata njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, maandiko anasema Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Na Yesu aliyeko ndani yangu amenituma nije niungurume mbele zako, kukukumbusha ya kwamba wewe sio kondoo kwanza, wewe ni simba. Bwana asifiwe. Rudi katika wito wako. Kama wewe ni simba, usiwe kondoo. Na kama wewe ni kondoo, usiwe simba. Kwa sababu kile Mungu alichokupa ndicho Mungu atakachokudai.
Kinaweza kikaonekana ni kidogo kwa watu wengine, lakini Mungu aliyekupa ana sababu nacho na atakudai hicho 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 hicho. Hata kama wewe ni mpishi, mpendwa unisikilize, hata kama wewe ni daktari, kile ambacho Mungu amekupa anakiheshimu sana, ndio maana alikupa. Bwana asifiwe. Sasa nitakupa namna ya kuanza kutambua kwa kutumia mifano rahisi ili iweze kukusaidia kujua wito wako ni nini. Kwa nini upo hapa duniani? Ninafanya kitu gani ili nitambue nafasi niliyopewa? Kwa sababu nikitengeneza questionnaire hapa alafu nikaanza kuzisambaza, niliwahi kufanya hivi mahali asilimia kama 80 na zaidi walikuwa hawajui kwa nini wapo duniani. Na wengine walikuwa wanashangaa kwa nini nawauliza hilo swali. Hapana mpendwa, ifike wakati. Na ndio maana Paulo anasema na wasii mwenende kama inavyostahili wito mlioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Msimama kwa miguu yako. Maandirisha tarabakori masika. Emsema Bwana Yesu, ninakupenda, ninakuhitaji, nakutegemea. Naomba unisaidie. Nifungue macho yangu ya ndani, nifungue masikio yangu ya ndani, ili nipate kukusikia na ili nipate kukuona. Ninahitaji kutembea katika wito ulioniitia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa maneno machache msi Mungu afungue macho yako ya ndani. Kwa maneno tu machache mwambie Mungu, ninaomba unifungulie macho yangu ya ndani nijue, na mahali popote ambapo nililegea katika kutimiza wito wangu, ninaomba toba na rehema. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Lakini Baba wa rehema, ninaomba unipe nafasi nyingine tena ya kuweza kutimiza lile kusudi na wito ambao umeniitia hapa duniani. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi katika jina la Yesu, ukawagusa watoto wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sijajua neno hili limekuja kwa ajili ya nani, lakini ninajua Mungu umelileta neno lako kwa ajili ya kanisa, kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatuwazia mema. Nami Mungu ninaachilia damu ya Yesu Kristo ipite katika nafsi za watoto wako hawa na wote ambao wanatufuatilia maeneo mbalimbali, e Bwana, kwa njia ya mitandao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba uwafungulie macho yao ya ndani. Fungua e Bwana masikio yao wakapate kukusikia. Yale mapenzi na makusudi yako katika maisha yao yakapate kutimizwa katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema, na wasi mwenende kama inavyostahili wito. Mungu, tusiondoke duniani kabla hatujatimiza wito. Tusiondoke duniani kabla hatujaitenda kazi yako. Ninakuomba na kukusihi, maana neno lako linatuambia wazi kabisa ya kwamba usiudharau mwanzo mdogo. Inawezekana kabisa, inawezekana likawa ni jambo dogo katika macho yake, inawezekana ikawa ni shughuli ndogo katika macho yake, lakini Mungu kwako ina heshima kubwa sana, na ndio maana ukampa. Baba wa rehema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba neema yako iwafunike watoto wako. Tunapoendelea na masomo haya, tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu atusaidie na atupe wepesi, e Bwana. Yamkini wawepo watu ambao watatoka wakijua nafasi yangu ni hii, Mungu amenipa hii na nitaisimamia hii nafasi mpaka mwisho. Kama ndiri ya shata rabakori masika, kama ndiri ya shata rabakori ya sata rabakori mandira, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki na kuwatunza.